Kwa jina naitwa Elizabeth Edith Kimambo, ni diwani wa viti maalumu wilaya ya Kigamboni. Leo hii tulikuwa tuna darasa la ujasiriamali kwa vitendo ili kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu katika kumkomboa mwanamke, kwa sababu wanasema mkombozi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Mimi kama diwani wa viti maalum manispaa ya Kigamboni napambana katika kuongeza juhudi za kumuunga mkono mama yetu, rais wetu, ili wanawake wote waweze kuinuka kiuchumi na tuweze kusonga mbele katika harakati zetu za kujenga taifa hili la Tanzania.
Naitwa Salma Alfani, ni mkazi wa Somangila. Kwa cheo ni mwenyekiti wa UWT kata Somangila, lakini hapa tuna wamama ambao wajasiriamali wadogo wadogo, na tumekuja kujifunza jinsi ya kutengeneza sabuni, dawa ya choo, jiki na kadhalika. Na ametuletea mafunzo haya Mheshimiwa Riz, diwani viti maalum, yote katika kumsapoti Mama Samia Suluhu Hassan ili tupate kujiwezesha wakina mama wa Kitanzania. Wamama wa Kitanzania kuwawezesha wanaweza. Zamani tulikuwa kuna neno linasemwa adui ya mwanamke ni mwanamke, lakini kwa sasa limefutika, ni mwanamke anamwezesha mwanamke mwenziwe. Na kama tunavyojua sasa hivi wababa wengi wanakimbia majukumu ya familia. Badala ya kuwa baba ndio kichwa cha familia, sasa mama ndio tumekuwa vichwa vya familia. Majukumu mengi tumebakia nayo sisi wenyewe kama mama. Kwa mantiki hiyo basi, leo sisi tunajifunza na tutaenda kuwafundisha wenzetu, na tukitoka hapo tutajiimarisha. Lengo katika hii biashara tutakayoanza kuifanya sio kuwa wajasiriamali wadogo tu. Tunaamini hata mbuyu ulianza kama mchicha alafu ukaja kuwa mkubwa, na sisi tunatamani tuwe kiwanda kikubwa, tuwaajiri hata wamama wenzetu waje, tuwe na kiwanda chetu wamama wa kata Somangila. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu katika kazi zake, jitihada zake anazozifanya kuwawezesha kina mama mbalimbali na kuwezesha wakina mama mbalimbali katika vitu tofauti tofauti, mikopo.
Mimi kwa jina naitwa Moleni Mndele, ni mkazi wa Somangila, pia ninakaa Mvuto. Mimi tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya ujasiriamali ya wanawake. Hii ni kwa ajili ya kumsapoti Mama Samia. Tunashukuru sana hasa mheshimiwa wetu Elizabeth Kimambo, diwani wetu, diwani pendwa kabisa wa viti maalum katika Somangila. Sisi tuko pamoja naye. Tunashukuru sana kutuletea mafunzo haya, mafunzo ambayo yamewainua wanawake wengi hapa Somangila. Kwa kweli kwenye mafunzo haya wanawake wamejifunza mambo mengi, mambo yenye umuhimu kabisa, mambo ya usafi, mambo ya kujiingizia kipato. Kwa mafunzo haya yaliyoendeshwa leo, kwa kweli wanawake wamepata mwamko wa hali ya juu. Tunamshukuru sana diwani wetu, Mungu amsaidie aendelee kuwa na sisi pamoja. Mimi ni hayo tu, nashukuru kila wamama wote, tuungane pamoja tumsapoti mama yetu mpendwa Elizabeth Kimambo kuwa na sisi na anatujali, tunamshukuru sana, asanteni sana.